Hivyo basi mwanafunzi anaweza kutahiniwa na mtahini akamhitaji kuvitaja vile vipashio vinne vya lugha ya Kiswahili. Na nitavirejelea tena vile vipashio ambavyo ni cha kwanza ni sauti, cha pili ni silabi, cha tatu ni neno na cha mwisho ni sentensi. Basi ningependa tuanze kushughulikia sauti. Sauti za Kiswahili ni zipi? Ama sauti ni nini haswa katika lugha ya Kiswahili? Na ningependa kueleza tu kwa kifupi maana ya sauti katika lugha ya Kiswahili. Na ningependa kusema sauti ni milio inayotokana na kule kugusana kwa ala za kutamkia katika kutamka sauti. Sauti ni ile milio ambayo hujitokeza ama ni milio inayojitokeza baada ya ala za kutamkia kugusana. Ala za kutamkia ni vile viungo vya mwili ambavyo viko katika mwanadamu. Kwa mfano, mdomo ni viungo vya mwili. Pua ni kiungo cha mwili. Meno ni kiungo cha mwili. Kwa hivyo vile viungo vya mwili vikigusana, basi kuna ile milio ambayo hujitokeza. Ile milio ndio tunasema ni sauti katika lugha ya Kiswahili. Na lugha ya Kiswahili ina sauti mbili kuu. Na sauti ya kwanza katika lugha ya Kiswahili ni konsonanti. Ni konsonanti. Konsonanti. Na sauti ya pili katika lugha ya Kiswahili ni irabu. Irabu pia huitwa vokali. Vokali. Na sauti za lugha hutofautiana, lakini zile za lugha ya Kiswahili tumesema ni irabu au vokali, na kisha sauti ya pili ni konsonanti. Na jambo la kushangaza ni kwamba utapata wanafunzi wametahiniwa wakaulizwa taja sauti mbili kuu za Kiswahili, na wanafunzi wengi wa kidato cha nne basi utapata hawakuwa na uwezo wa kutaja zile sauti mbili kuu.